Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapoendelea kumtumainia Mungu, tunapoendelea kusali, Mungu naye anafanya kazi yake kubwa ya uponyaji, ya kutufungua na ya ushindi katika maisha yetu. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu ndio daraja yetu ya kumfikia Mungu na ya kuunganika na Kristo. Kwa hivyo tusilegee katika kumtumainia Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Leo tunaenda kupata somo kutoka Nabii Isaya sura ni ya 43. Tutasoma kuanzia mstari wa 16 hadi 21. Mwenyezi Mungu asema hivi: wakati mmoja nilifanya barabara baharini, nikaweka njia kati ya mawimbi makubwa. Nililipiga jeshi lenye nguvu, jeshi la magari na farasi wa vita, askari na mashujaa wa vita. Niliwaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Niliwakomesha na kuwazima kama utambi na wa taa. Sasa nasema, msiyang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Tazameni, mimi nafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina mbuni, maana nitaweka maji nyikani na kububujisha mito jangwani, ili kuwanywesha watu wangu wateule, watu niliowaumba kwa ajili yangu mwenyewe, ili wazitangaze sifa zangu. Neno lake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio, namshukuru Mungu kwa wakati huu wa tafakari ya leo. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu anasema anafanya kitu kipya. Ukisikia kitu kipya kinafanywa au kinafanyika, inamaanisha ile kitu mzee inaondolewa, kile cha zamani kinaondolewa. Sasa Mungu ako katika matengenezo, anakutengenezea mambo mapya, anakutengenezea kazi mpya, anakutengenezea miradi mpya, anakutengenezea mbinu mpya za kujipatia riziki, anakutengenezea mambo mapya ya ushindi, anakuweka vizuri, anakuweka vizuri. Maneno kama haya yatupe matumaini kwamba mambo yetu inawekwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Ninafanya kitu kipya katika maisha yako. Mungu anafanya kitu kipya katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako, katika afya yako. Wewe ni kumtazamia tu huyu Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu asema hivi: wakati mmoja nilifanya barabara baharini, nikaweka njia kati ya mawimbi makubwa. Mnakumbuka jinsi Mwenyezi Mungu alivyowapitisha Waisraeli katika bahari ya Shamu. Waisraeli walipokuwa wanatoka utumwani, wanatoka Misri, Walifika kwenye bahari ya Shamu. Walipofika hapo, nyuma Farao na timu yake, Farao na majeshi yake na farasi wake walikuwa wanawafuatilia Waisraeli. Hawawafuatilii wawatendee mazuri, bali wawamalize. Kwa Waisraeli, mbele ni bahari ya Shamu, nyuma ni Farao na timu yake. Sasa wako katikati ya mambo makubwa ambayo ni ya kuwaangamiza. Lakini Mungu, kwa sababu Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, na pia Mungu alikuwa ametoa ahadi na amekusudia kuwaondoa katika utumwani, aliwatengenezea njia katika bahari. Aliwatengenezea njia kwenye bahari. Waisraeli wakaweza kupita. Tumsifu Yesu Kristo. Waisraeli wakaweza kupita. Ikiwa Mungu alitengeneza njia kwenye bahari, je, ni nini itamshinda? Nini itamshinda? Aliambia Musa akainue mkono wako. Musa akainua mkono, bahari ikagawanyika, ikawa mahali kavu. Waisraeli wakatembea mahali pakavu. Taifa lake Mwenyezi Mungu likatembea mahali pakavu, kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Je, uko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu? Ukiwa na haya mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, atakutengenezea njia kwenye bahari. Atakutengenezea njia kule ambako unafikiria hauwezi. Unapoangalia nyuma na mbele, unaona maisha yangu imefika mwisho. Wamisri watanimaliza, bahari itanimaliza. Kwa hivyo maisha yangu imefika mwisho. Lakini hata wakati unafikiria maisha imefika mwisho, Mungu anatengeneza barabara. Naomba wana Padre Pio, Mungu na akawatengenezee njia, na atengeneze njia hata kutumia hiyo shida, kutumia hiyo changamoto ambayo iko mbele yako, iwe ndio daraja yako, iwe ndio your stepping stone to breakthrough, ili Mungu akaweze kukufungulia njia. Naomba Mungu akufungulie njia, mambo yako yaende vizuri, njia zako zifunguke. Mungu aliyetengeneza njia kwenye bahari ndio huyu amesema anafanya kitu mpya katika maisha yako. Ndio huyu atashangaza ulimwengu jinsi atakavyokujalia ushindi kupitia mbinu zake. Wewe endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Waisraeli walikuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, aliwatengenezea njia kwenye bahari. Na kwa sababu Wamisri walikuwa wanafuatilia watu wa taifa teule lake Mwenyezi Mungu, mahali penye ilikuwa njia, wale wa Misri walipoanza kutembea katika hiyo maji, katika hiyo njia ambayo Mungu alikuwa ametengenezea Waisraeli, Mungu alimwambia Musa, kainue mkono wako. Akafanya hivyo na bahari ikawamaliza wote. Hakuna Misri hata mmoja aliyeokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja aliyeokolewa. Usimchezee Mungu. Barabara kwa taifa lake, kaburi kwa wale ambao wanasumbua taifa lake Mwenyezi Mungu. Jipe moyo na jipe matumaini. Mungu atatenda. Mungu atatenda. Mwenyewe anasema, nililipiga jeshi lenye nguvu, jeshi la magari na farasi wa vita, askari na mashujaa wa vita. Askari na mashujaa wa nini? Wa vita. Mungu aliwapiga wote. Mungu aliwapiga wote.
Ujue wakati Farao aliona anataka kufuatilia, kuwafuata na kuwarudisha Waisraeli, alifanya nini? Ukisoma Kutoka 14 kuanzia mstari wa 7 inasema hivi, tuanze wa 6. Basi Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Umesikia jeshi ambalo Farao alichukua. Hilo ni jeshi kubwa. Hilo ni jeshi kubwa. Lakini Mungu anasema nililipiga jeshi lenye nguvu. Si walikuwa wanajidai wako na nguvu. Mungu aliwanyamazisha kwa maji hivi, chop, maji kawafagia wote, wakafanya nini? Wakaenda. Ni watu wangapi wanajipanga kukubaliza wewe? Ni watu wangapi wanafikiria kwamba kwa sababu wako na uwezo, kwa sababu wako na nguvu, wanafikiria wanaweza wakakupiga, wanafikiria wanaweza kukufanya chochote na wakakuzime. Ni wengi tayari wanakupiga, wengine wanakuendea kwa waganga, wengine wanaendea kwa wachawi, wengine wanatumia pesa zao, wengine kwa sababu wanajuana na wakubwa katika taasisi, katika maofisi, wanawatumia ili wanaongea kwa vitu vibaya, wanakuharibia faili, wanafanya nini ili upigwe. Wajue kwamba jeshi kubwa la Farao lilinyamazishwa maji hivi, dakika moja hivi limeenda. Kuwa na matumaini makubwa kwake Mwenyezi Mungu. Mtu asikutishie maisha. Wewe tengeneza mahusiano yako na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, utashangaa atakavyotenda kitu kipya katika maisha yako. Watu watashangaa, hawataamini kweli ni Mungu, na atakuwa ni Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye ametenda hili jambo katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atatenda. Jeshi la vita, jeshi lenye nguvu, powerful. Unajua Farao alirelease jeshi kubwa, the high class. Hilo ndio alituma kwa sababu aliona angetuma jeshi ndogo, alitaka atume jeshi kubwa ambalo lingenyamazisha hawa watu, ambalo lingenyamazisha hawa watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wanafuatilia hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliona atume jeshi kubwa ambalo litaweza kunyamazisha, ambalo likaweza kunyamazisha hawa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa msifikirie anayekupiga vita atakutumia nguvu ndogo, atakutumia mtu wa juu, atakutumia mganga wa juu, atakutumia majini za juu, atatumia vitu za hali ya juu kukunyamazisha, kukuzima. Lakini kwa sababu wewe umeunganika na Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe ametangaza kwamba ninafanya kitu kipya katika maisha yako, yani watafanya chenye wanaenda kufanya, lakini wataangamia wote, hawatapata nafasi ya kuishi, wataangamia, hawatapata nafasi ya kutekeleza mambo yao, wataangamia, wataangamia. Tuweke imani yetu, weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, utaona mambo ambayo Mungu atakufanyia. Hata jeshi lenye nguvu likija litagonga mwamba. Amina, litagonga nini? Mwamba. Mungu aliwaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Naomba wanaokufuatilia katika maisha yako, Mungu na akawaweke chini wasiweze kuinuka tena. Mungu akawakomeshe na kuwazima kama utambi wa taa. Vile tunapuliza taa mara moja hivyo pumzi, taa inazima. Hivyo ndivyo Mungu anaenda kuzima wanaokufuatilia katika maisha yako na kutenda mambo mapya, na kutenda mambo mapya. Ni imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tunaomba Mungu akawakomeshe watu wasituchezee, Watu wasitusumbue, watu wasitufuatilie. Sisi tunamtegemea Mungu, tunamtazamia Mungu ambaye anatenda mambo mapya katika maisha yetu. Hatutaki mambo ya kitambo. Msiyang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Mara nyingi tunang'ang'ania mambo ambayo ilipita. Pengine watu walitudhulumu, watu walitutesa, watu walitunyima haki, watu walitufanyia vitu vibaya. Tuangalie mambo mapya, kwa sababu huyu Mungu ambaye tunamtumainia anaenda kutenda mambo ambayo ni mapya, anaenda kutenda vitu ambavyo ni vipya, anaenda kubadilisha maisha yetu, anaenda kufungua njia, anaenda kufanya mambo mazuri. Pengine ulipata hasara katika maisha yako, ulipata hasara ukapoteza, tuseme ni fedha, ukapoteza 10,000, 2,000, 1,000, pesa nini, kuna vile hasara fulani ulipata. Mungu anasema siku ya leo, using'ang'anie yaliyopita. Kuna mahali uliumizwa katika moyo wako, kuna mahali watu walikufanyia vitu ambavyo sio mzuri, zikakuumiza. Zichukulie kama vitu za kitambo, using'ang'anie, acha ikae, kwa sababu yale ambayo Mungu anaenda kutenda, yale ambayo Mungu anafanya juu ya maisha yako ni makubwa na ni makubwa sana, hata ukilinganisha na yale ambayo umepoteza, ukilinganisha na zile hasara ambazo umepata, wewe bado uko kwenye upande wa faida. Kwa hivyo hii ya kitambo wacha ikae, wacha ikae, wacha ikae. Watu walikunyanyasa ni sawa, walikunyima haki ni sawa, walikudharau ni sawa. Nyamaza, angalia mbele. Kile ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha yako kinaenda kuwanyamazisha. Watarudi katika mikononi mwako, watarudi kukuomba msamaha, watarudi kukuambia tusaidie maneno iishe, watarudi kuambia mambo uweze kuwasaidia. Wanaenda kushangaa jinsi Mungu anaenda kukuinua. Na achilia neema ya kuinuliwa. Mungu, vile umesema tusing'ang'anie mambo yaliyopita. Pengine watu waligawana hata mali wakakunyima, waligawana urithi, inheritance, wakakunyima, waling'ang'ania mali ya mume wako wakachukua wakakunyima. Wacha ikae. Watashangaa, hata wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu Mungu anatenda kitu kipya. Amesema, ambie Mungu hata kwenye maombi ya leo, ambie Mungu, Mungu umesema nising'ang'anie mambo yaliyopita, nimeacha, nitendee mpya. Atakufanyia katika maisha yako. Na pia msifikirie vitu vya zamani, waza mambo ya mbele. Mara nyingi tunachukua muda mwingi tukiwaza mambo ya zamani, tukiwaza mambo ambayo yalituumiza huko nyuma. Tuache, pengine ni kifo, pengine ni kifo cha mume wako, mke wako, mtoto wako, ndugu na dada zako, wazazi wako, hizo vitu acha ikae, imepita. Ganga mbele, angalia yale ambayo iko mbele. Kwa sababu gani? Huko mbele ndio unakutana na huyu Mwenyezi Mungu akifanya kitu mpya katika maisha yako, akifanya kitu mpya katika maisha yako. Hasa Mungu anatenda katika maisha yetu, Mungu anatenda katika afya zetu, Mungu anatenda, anabadilisha hali, anabadilisha hali zetu. Ni sisi tu kumtumainia, ni sisi tu kuweka imani yetu kwake, sisi tu kuweka imani yetu kwake. Mungu mwenyewe anasema hivi, tazameni mimi nafanya kitu kipya. Msikize hiyo tenses zimesema, tazameni mimi ninafanya kitu kipya. Inamaanisha Mungu anafanya tayari saa hizi, he is doing it. Ninafanya, hajasema nitafanya, ninafanya. Katika maisha yetu, katika maisha yangu, katika maisha ya kila mwana Padre Pio, kuna vile Mungu anafanya kitu kizuri saa hizi, kitu mpya, na anafanya saa hizi.
Kila ambacho Mungu anafanya saa hizi katika maisha yetu ni kipya, sio kama ya zamani, sio kama ya zamani, ni kitu mpya. Kwa sababu anafanya kitu mpya, tumtazamie. Acha Mungu atende. Pe Mungu hiyo nafasi katika maisha yako akafanya kitu mpya. Unapokaa kana kwamba unamzuia Mungu asifanye, sio vizuri. Acha Mungu akatende kitu mpya katika maisha yako, katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Acha Mungu akatende. Ninafanya kitu mpya, na anasema kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Haitakuwa siri. Mungu anaandaa meza mbele ya maadui zako, mtaiona. Mungu anakupigania vita katika maadui zako, wataona ukiwa mshindi. Mungu anainua biashara yako, utaona ukitengeneza faida. Mungu anabadilisha afya yako, utaona ukipona. Mungu anakuinua katika vipaji, utashangaa huduma ambazo utakuwa unafanya. Mungu anainua hata na huduma yako. Mungu anamaliza, unapata hata watu ambao walikuwa wanakuja kukupiga vita, tuseme ni maadui, Mungu anapambana nao huko, anamalizana tu nao huko. Niliwaambia usicheze na watu ambao Mungu anawatumia. Usicheze na taifa ambalo limeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Taifa ambalo limeteuliwa na Mwenyezi Mungu, taifa ambalo limeteuliwa na Mwenyezi Mungu, watu kama hao usiwachezee. Ukinaposikia ninafanya kitu kipya na ninafanya saa hizi, mtashangaa mbinu ambazo Mungu anaenda kutumia. Mungu anaweza kutumia chochote. Mungu anaweza kutumia chochote, hata wivu za watu. Mungu anaweza kutumia hata wivu za watu kuinua huyu mtu, kufanya kitu mpya katika maisha ya huyu mtu. Mungu alitumia hata wivu za ndugu za Yosefu akamuinua kwa kiwango kikubwa sana, mpaka akakuwa waziri mkuu. Mpaka akakuwa waziri mkuu. Nafanya kitu mpya. Wakina Eliya Mungu aliwatumia. Wakina Elisha nao walikuwa fire kubwa kabisa. Mungu akawatumia. Hata wamekufa, lakini maiti yao, mwili wao maiti, wagonjwa walikuwa wanajiguza katika hiyo maiti wanapona. Elisha fire. Mungu alikuwa anafanya mambo yote. Kwa sababu gani? Ni wateule wake. Kwa hivyo Mungu anaposema nafanya kitu kipya, hata sisi ambao tuko kwenye huduma ya uponyaji, ndio maana hata miujiza mingine tunapokutana nayo tunashangaa, tunashindwa hata kuiexplain. Tunashindwa kuexplain hii iko namna gani. Mungu mwenyewe anafanya hiyo kitu mpya katika kupitia mikono zangu, kupitia mikono zako, kupitia mikono za watu wengine. Unapata anatuinua kwenye kiwango ambacho maadui zetu hawatatufikia. Anafanya kitu kama ulikuwa kwa level, kiwango ambayo maadui walikuwa na kufikia haraka, Mungu anakuweka katika kiwango ambacho maadui na wote ambao wanakufuatilia hawawezi wakakufikia kwa haraka. Hawawezi wakakufikia kwa haraka, hawawezi kufikia kwa rahisi. Unakuwa above your enemies. Amina, unakuwa juu ya maadui zako. Kwa hivyo hata ukitaka kukufanya kitu lazima wakuangalie hivi juu ndio wajaribu, na hata hakitakufikia kwa sababu Mungu amekuweka katika kiwango kikubwa. Ni hiyo ndio kitu mpya ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Waliokuwa wanataka kukuzima, Mungu anawazima. Mungu anafanya nini? Anawazima. Mungu anawazima. Mungu anafanya nini? Anawazima. Kumbukeni wakina Waamoni, Waamori wote walikuwa wanakuja kushambulia Yehoshafati. Mungu alifanya nini? Yehoshafati akamtegemea Mungu, akamtumainia Mungu. Mungu alifanya nini? Mungu aliwavuruga akili zao, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na kuuana. Yehoshafati akafika akachukua ushindi. Hakupiga, ni kitu mpya.
Kwa sababu watu wengine wamezoea lazima uende upigane mwenyewe, upige mtu mkuki nini. Kumbe Mungu anatumia tu hao maadui zako wenyewe wanauana, wanamaliza. Ni kitu mpya. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Hata mtu hawezi shtaki Yehoshafati aseme, oh, uliua watu. Hapana, mimi sikupiga mtu, kwa sababu Yehoshafati alifika hapa akapata miili yote. Hakuna mtu aliyenusurika hata mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kitu mpya Mungu anafanya. Ni mbinu mpya Mungu anatumia kutetea walio wake. Kutetea walio wake. Kwa hivyo mimi naomba Mungu akatende kitu kipya katika maisha yako, akatende kitu kipya katika maisha ya watoto wako, katika masomo ya watoto wako, awafungulie njia, awape the ability ya kushika masomo vizuri, awajalie afya mzuri mwili na roho, afungue njia, ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu uendelee tu kuonekana, watu wasikwame, msisumbuliwe. Na pia Mungu afungue njia za kifedha, mikono zako ziweze kupata, mikono zako ziweze kuwa na riziki, mikono zako ziweze kupata riziki katika mikono. Tusiwe na njaa, tuwe vizuri, tusikwame kufanya mambo yetu, tusikwame kufanya maendeleo yetu. Maendeleo yetu ifanye nini? Itendeke katika maisha. Naomba Mungu akatende kitu kipya na watu wakione. Waliokuwa na kudharau wakuone umeinuliwa. Waliokuwa na kuangalia wanasema haufai, waone umewekwa katika hiyo nafasi na unafaa. Hata bila wewe mambo haiendi, lazima wakutafute. Ndio huwa nasema God to position us for blessings, atuposition, atuweke katika nafasi za baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu na akatuweke sisi wote wana Padre Pio katika hizo nafasi za baraka. Ni njia mpya ya Mungu, anafanya kitu mpya katika maisha yetu, na amesema tutakiona, sio siri. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema atabubujisha mito wapi? Jangwani. Jangwa, desert. Desert, naweza nikasema hivi, desert haina mito. Sasa unasikia Mungu anabubujisha mito jangwani. Yaani kule ambako ulikuwa unafikiria ni kugumu, hauwezi tengeneza faida, hauwezi pata chochote, unaenda kupata. Hiyo ndio kitu mpya ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Hiyo biashara yako ambayo ilikuwa ngumu inaenda kupata. Ulikuwa unaona upati chochote, unaenda kupata sasa. Ni Mungu anabubujisha mito wapi? Jangwani. Ni mambo mpya ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Biashara yako, kazi yako, maisha yako, afya yako, Mungu anafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba ambie Mungu katende kitu mpya katika maisha yangu. Na umesikia anafanya, ninafanya sasa hivi. Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina buni, maana nitaweka maji nyikani. Hii ni kazi ya Mungu, na kububujisha mito jangwani, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Kumbuka mimi na wewe ni watu wateule. Usicheze na watu wateule. Watu wateule wachezewi. Watu niliowaumba kwa ajili yangu mwenyewe, ili wazitangaze sifa zangu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu aliniumba, alikuumba, alituumba kwa ajili yake mwenyewe, ili, yani inamaanisha kwa matumizi yake. Tufanye kazi ya Mungu, tulisifu jina lake Mwenyezi Mungu, tumtukuze Mungu kwa miujiza na kwa mambo mengi ambayo anafanya katika maisha yetu. Ndio maana alikuumba wewe na mimi. Ndio maana Mungu alikuumba wewe na mimi. Na tumesema mada yetu ya leo siku ya leo ni kwamba tazameni mimi ninafanya kitu kipya. Ambia Mungu kwenye maombi ya leo, wana Padre Pio, kwamba Mungu katende kitu mpya katika maisha yangu, katika familia yangu, katika watoto wangu, katika kazi yangu, katika chochote ambacho tafanya. Katende kitu mpya. Tumechoka na mambo ya zamani. Mungu akatenda kitu mpya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Amini kwamba anaenda kutenda. Mimi naamini anaenda kutenda. Na wewe amini anaenda kutenda. Na Mungu akitenda, hakuna mwenye anaweza kubadilisha mambo ambayo Mungu ameshatangaza katika maisha yetu. Kwa hivyo tuombe Mungu siku ya leo. Mungu atupe baraka, Mungu atupe nguvu, Mungu atupe kibali, njia zifunguke, tupate ushindi, Na hiki kitu mpya ambayo Mungu amesema anatengeneza, aweze kutengeneza kweli katika maisha ya kila mwana Padre Pio, kuanzia kwa mlezi mpaka kwa members wa kikundi chetu cha sala. Tumsifu Yesu Kristo. Nenda kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa maombi na somo ambalo umetupa siku ya leo, kwamba unatenda kitu kipya katika maisha yetu. Mungu, tuna claim katika maisha yetu uweze kutenda jambo mpya, uweze kutubadilishia hali, uweze kutufungulia njia, uweze kutuwekea mambo vizuri. Katende jambo mpya katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Katende mambo mapya katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Katende kabisa. Achilie hiyo neema ya kutendaji. Achilie hiyo neema ya kubadilisha vitu na kufanya mambo mapya. Mungu, pia tupe neema ya kutosha. Tusitazame ya zamani, tusing'ang'anie yaliyopita, tuangalie mbele. Hasara ambazo tulikuwa tumetengeneza huko nyuma, tunaachana nazo, tukijua kwamba Mungu unatutengenezea faida huko mbele, unatutengenezea mambo ya faida huko mbele, unabadilisha afya zetu za mwili na roho, unatufungulia njia, unatuwekea kibali, unatuwekea na baraka nyingi katika maisha yetu. Tunakataa stagnation, tunakataa maneno ya kukwama mahali pamoja. Tunaomba Mungu katufungulie njia, katende jambo mpya katika maisha yetu. Tunataka tukapiga hatua. Tunaomba tukapiga hatua, tuweze kusonga mbele, tuweze kusonga mbele bila shida yote. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatende, blood of Jesus inaomba ikatende, ikatembee na kufungua njia, ikatembee na kutuwekea ushindi, ikatembee na kutuwekea mema. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu aweze kutenda. Naomba tu Mungu aweze kufungua njia. Mabaya yote tunaikataa. Nguvu za giza za kutupiga vita tunazikataa. Mungu, na kule ambako tulikuwa mbele yetu tulikuwa tumezingirwa na bahari kwamba hatuwezi endelea na safari, naomba ukatengeneze njia kwenye bahari, katutengenezee njia kwenye bahari, tuweze kupita na kuenda mbele, tuweze kupita na kusonga mbele. Hakuna cha kukwama, hakuna cha kusumbuliwa, hakuna cha kuteswa na kufanyia chochote kibaya. Mungu, tunakutumainia wewe, watoto wako wanakusadiki, tunakusadiki Mwenyezi Mungu. Naomba ukatende na ukatende kabisa. Tenda jambo mpya katika maisha ya kila mtu ambaye ananisikiliza saa hizi. Wana Padre Pio wote watendee kitu mpya katika maisha yao. Mungu, tunakutumainia wewe. Mungu, ninakusadiki kweli. God, I trust in you. Ninakusadiki Mwenyezi Mungu. Katendewa wana Padre Pio, kawafungulie njia na kawafanyie kitu mpya katika maisha yao. Kawakomesha maadui, maadui wasiwafuatilie, maadui wasiwafuatilie, waangamie huko. Sisi tunataka tuendelee mbele kukutukuza wewe. Mungu mwenyewe umesema ulituumba kwa ajili ya kukutukuza wewe, kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Naomba tufanye kazi yako vizuri, tusiwe na upinzani katika huduma, tusiwe na upinzani katika kukutumikia wewe. Kazi ya Mungu iendelee na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee tu kutendeka katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Pokeeni nguvu, pokeeni uponyaji, pokeeni kazi, pokeeni biashara, miradi zisonge mbele, maduka zenyu zisonge mbele, kazi ya mikono zenyu zisonge mbele, msisumbuliwe, ndoa zenyu zikae vizuri, msisumbuliwe na msifanyie chochote kibaya. Vile kweli mnamtumainia Mungu, na hili somo liwabariki, naomba liwabariki na kuwabariki kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Naomba Padre Pio, chukua majina zetu sisi wote wana Padre Pio na yakafika kwenye altari yake Mwenyezi Mungu, ili huyu Mungu aweze kutenda kitu mpya katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Mama Bikira Maria nao pia endelea kutuombea. Wewe ambaye ulikubalia mwito mkubwa wa kumbeba Kristo, kafikishe maombi yetu kwa mwanao Yesu Kristo ili tuweze kupata majibu ya kutusaidia kuendelea kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ninapoenda kuwabariki, naomba hizi baraka ziwalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tusali maombi ya leo na matumaini, tukijua kwamba Mungu anatenda kitu mpya. Ya kitambo isitusumbue, Ya zamani isikusumbue. Mungu anafanya kitu mpya na anafanya sasa hivi katika maisha yako, maisha yangu, maisha yetu sisi wote kama wana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali, tuendelee kumwomba Mungu. Najua Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yetu.